Na mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia na michezo, basi ni kusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapo kuelekea katika michezo ya kimataifa kwa maana ya ligi ya mabingwa barani Afrika, CAF Champions League hatua ya robo finali, ikiwa ni mkondo pili baada ya mkondo wa kwanza kutamatika wikendi iliyopita, huku wawakilishi wetu wawili wakiwa na vibarua ugenini. Simba yupo Cairo nchini Misri kwa ajili ya mchezo dhidi ya Ahly, mchezo ambao utakuwa mgumu kwa Simba kwa maana ya matokeo ya awali ambayo aliyapata katika dimba la Benjamin Mkapa. Simba alikubali kupoteza mchezo huo kwa bao 1-0 dhidi ya Ahly, hivyo kuwa na mlima Cairo kwa sababu anahitaji matokeo ya mabao kuanzia mabao mawili ili aweze kufuzu kwenda hatua ya nusu fainali na kumuondoa Ahly ambaye amekuwa na mwendelezo mzuri katika michuano hii ya mabingwa barani Afrika. Ahly amekuwa ni timu ambayo ina mwendelezo mzuri na imechukua ubingwa mara nyingi zaidi ya klabu yoyote hapa Afrika. Hivyo Simba ana kitu cha kufanya kule Cairo nchini Misri. Kuelekea katika mchezo huo, mshambuliaji Fiston Kalala Mayele, mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa ambaye sasa yupo Pyramid, ambaye kwa sasa anakitumikia kikosi cha Pyramid pale Misri, ameitembelea klabu hiyo hotelini. Ameonekana akisalimiana na viongozi wa klabu ya Simba. Tumeona akisalimiana na afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally, lakini pia ameongea baadhi ya maneno na Fabrice Ngoma, kiungo wa klabu ya Simba. Huenda ni maandalizi ya kupata saini ya mchezaji huyo kutua katika mitaa ya Msimbazi. Hivyo kuonekana kwake pale kuna jambo ambalo linaweza kutokea mwishoni mwa msimu katika ule usajili wa mwisho wa msimu majira ya kiangazi. Hivyo Mayele anaweza akatua kwenye klabu ya Simba. Tunaweza tukamwona Mayele akirudi kuichezea ligi ya Tanzania kwa maana ya ligi NBC Premier League. Hivyo Mayele yupo Misri na yupo na kikosi cha Simba. Amefika kambini kwa ajili ya kuteta maneno na viongozi wa klabu hiyo, lakini pia na wachezaji. Huenda kuna jambo linaandaliwa, hivyo wana Simba na mashabiki wa klabu hiyo wanahitaji zaidi mshambuliaji ambaye ataenda kuwapa furaha kama ilivyokuwa kwa Yanga. Kumbukwe Mayele kafanya vitu vingi pale Jangwani hadi kuifikisha timu hiyo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hivyo Mayele anaweza kuonekana katika uzi mweupe na mwekundu. Simba yupo mzigoni kesho kwa ajili ya mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo fainali mkondo wa pili. Hivyo anamlima mbele ya Ahly. Endelea kusalia hapa hapa, mimi nitakusogezea updates zote zinazoendelea juu ya mchezo wa Simba dhidi ya Ahly, lakini pia na wananchi ambao wapo kule Afrika Kusini kwa ajili ya mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kama bado hujasubscribe, basi nikusihi usubscribe usipitwe na yale mengi ambayo nitakuwa nikikusogezea.